Katika Amka na BBC asubuhi hii, ikiwa imebaki siku moja tu kwa taifa la Marekani kujipatia rais mpya atakayeliongoza taifa hilo kwa kipindi cha miaka 4 ijayo, hali ya maandalizi ikoje hadi sasa?
Maandalizi zaidi yamejikita kwenye usalama kulingana na vurugu ambazo zilifanyika Januari 6. Nafikiri ndio jambo kubwa na tetesi ambazo zinaonekana online, lakini pia kuna hii dhana suala zima changamoto za COVID.
Rwanda yarejesha sheria ya watu kutotoka nyumbani katika mji mkuu Kigali kama mkakati wa kuzuia maambukizi mapya ya virusi vya korona. Je, ulishawahi sikia wapi hili? Wanaume huko kusini magharibi mwa Tanzania wanaowanyonya maziwa wake zao wenye watoto wadogo kwa kile kinachodaiwa kuondoa kilevi mwilini. Lakini wanaume hawa wanasema nini?
Kwa hiyo hakuna tatizo nikimwambia nahitaji muda fulani nikate hii, basi mtoto anaweza akasubiri, au mtoto akaanza, au mimi nikaanza, mtoto akasubiri.
Na katika gumzo hii leo tunadadisi madhara ya kiuchumi na kijamii yatokanayo na kuzimwa kwa mitandao ya internet katika kipindi cha chaguzi zilizo nyingi barani Afrika. Na kwanza ni habari za dunia na Hamida Abubakar.
Asante sana Mubali. Rais wa Mexico Andrés Manuel Lopez Obrador ametaka mabadiliko makubwa kufanyika katika sera ya uhamiaji ya Marekani baada ya siku ya pili ya mapigano kati ya polisi na maelfu ya wahamiaji katika nchi jirani ya Guatemala. David Inke na undani wa taarifa hiyo.
Manuel amesema anatumai rais mteule Joe Biden atakubali kufanya kazi na Mexico na nchi za Amerika ya Kati kuafikiana njia mbadala kwa watu wanaokimbia umaskini na vurugu katika nchi zao. Rais huyo pia ameongeza kwamba haki zote za binadamu za wahamiaji zinapaswa kuheshimiwa.
Wafanyikazi wa afya nchini Brazil wameanza kupeana chanjo dhidi ya COVID-19 siku moja baada ya wasimamizi wa Wizara ya Afya kuidhinisha matumizi ya dharura ya chanjo mbili. Zoezi hilo lilikuwa limepangwa kuanza hapo kesho Jumatano. Rais Jair Bolsonaro amekuwa akikabiliwa na shutuma za kuchelewesha kuanza kwa mpango wa chanjo ya kitaifa kwa sababu za kisiasa. Serikali yake ilisukumwa kuchukua hatua mara tu gavana wa Sao Paulo, ambaye pia ni mmoja wa wapinzani wakuu wa Bwana Bolsonaro, kuidhinisha chanjo katika jimbo lake. Eduardo Pazuello ni waziri wa afya.
Hoje é mais um dia importante para todos nós. Depois de tantas reuniões,
Anasema leo ni siku nyingine muhimu kwa raia wa Brazil. Baada ya mikutano mingi na maombi, Brazil imefanikiwa. Brazil imeanza zoezi la chanjo ambayo ni ishara nzuri ya kuanza zoezi hilo.
Simbólica, é claro, mas real e prática, que inicia o deslocamento das vacinas.
Na hatimaye ni kwamba zaidi ya waandamanaji 70 wamekamatwa nchini Urusi wakitaka kuachiliwa kwa mwanaharakati wa upinzani Alexei Navalny ambaye alikamatwa mjini Moscow Jumapili. Bwana Navalny alikuwa nchini Ujerumani kwa matibabu baada ya kupewa sumu. Inasemekana aliitisha maandamano. Wafuasi wake wanasema hatua kubwa itachukuliwa wikendi hii. Bwana Navalny anakabiliwa na kifungo cha miaka 3.5 jela kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha, madai ambayo ameyakana vikali. Navalny amemtaja Rais Vladimir Putin kama mwoga na mdhaifu. Hii ni BBC.
Taarifa ya habari za dunia imesomwa kwako na Hamida Abubakar. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikutangazia kwenye FM, radio wa shirika na internet katika bbcswahili.com. Nchini Tanzania tunasikika kupitia Radio 1 FM, CGFM na Abood FM. Hii leo upo nami Leonard Mubali. Tuanzie nchini Marekani, ikiwa imebakia siku moja tu kwa Marekani kujipatia rais mpya atakayeliongoza taifa hilo kipindi cha miaka 4 ijayo. Ulinzi umeimarishwa maradufu, kiwango kinachotajwa kwamba hakijawahi kufikiwa katika shughuli kama hiyo ya kuapishwa marais wa taifa hilo. Rais mteule Joe Biden anaapishwa hiyo kesho, huku kukiwa na walakini wa kushiriki katika shughuli hizo kwa rais anayemaliza muda wake Donald Trump. Awali nimezungumza na mchambuzi wa siasa za Marekani Muberwa Bandio, na kwanza nimemuuliza mpaka sasa maandalizi yakoje kuelekea siku hiyo ya kuapishwa kwa Biden.
Maandalizi zaidi yamejikita kwenye usalama, nafikiri ndio jambo kubwa.
Pengine hasa ni mambo ambayo yanaendelea ni kama mambo ya kiprotokali zaidi, lakini kitu kikubwa kabisa ambacho kimebadilika hivi sasa pengine ni mambo mawili: usalama kulingana na vurugu ambazo zilifanyika Januari 6 na tetesi ambazo zinaonekana online, lakini pia kuna hii dhana swala zima changamoto za COVID.
Kwa nini swala la usalama ama ulinzi unatajwa kuimarishwa maradufu kiasi hicho ukilinganishwa na kipindi kingine chochote kile? Ni hilo tu ama kuna zaidi hata ya yale yaliyojitokeza katika masuala ya usalama?
Yale yaliyojitokeza ni yale yaliyodhihirika zaidi. Ukumbuke tunazungumzia kuvamiwa kwa bunge, na hii ni mara ya kwanza tangu mwaka 1812. Kwa hiyo ilifanyika vile na ikafanyika na watu wa ndani, lakini pia taarifa ambayo imetolewa na shirika la ujasusi hapa Marekani na pamoja na FBI wamesema kwamba wameona mwelekeo wa mawasiliano ya aina hiyo kutaka kufanya vurugu za namna hiyo siku yenyewe ya kuapishwa. Kwa hiyo hili ni tukio kubwa kabisa, bado mpaka tunapofikia hivi leo kuna watu ambao wamesema kwamba watafanya chochote ambacho rais atawaambia. Mpaka leo rais hajakubali matokeo, hajamkubali Joe Biden kama rais mteule, hajatoa hotuba yake ya mwisho ya kuaga. Watu wanasubiri anaweza akasema nini wakati wowote. Bado inaonekana kwamba kuna wafuasi, lakini idadi ya watu ni kubwa sana. Hivi tunavyozungumza zaidi ya watu 17,000 kufikia leo, nategemea kufika 25,000, na hawa ni wanajeshi, achilia mbali askari polisi wa Capitol na wa DC na maeneo ya jirani.
Je, kuna dalili zozote kwamba Trump atashiriki katika shughuli hiyo? Na kama hatokuwepo itakuwa na athari gani ama itatoa taswira gani hasa?
Kwa hiyo hili si jambo la kikatiba, halazimiki kushiriki, ni jambo la kwanza. Na nafikiri mtu wa mwisho kufanya hivi pengine alikuwa kama sikosea, alikuwa ni Andrew Jackson. Hii ni miaka 1800 huko nyuma sana ambapo hili jambo lilitokea. Kwa hiyo hatushiriki, amesema hivyo. Na sasa taarifa ambazo tumezipata hivi punde ni kwamba inaonekana kama vile wanapanga kuwepo kwa sherehe nyingine ya kuagwa kwake ambayo itafanyika nje kidogo, na unaweza usiwe muda tofauti sana na ule muda ambao tukio jingine itakuwa linaendelea. Kwa hiyo inaonekana fika kwamba hatoshiriki, hakutokuwa na athari sana. Pengine kitu kikubwa tukalizungumza Joe Biden alipoulizwa, rais mtawala akasema kwamba pengine ni jambo jema kwa yeye kutoshiriki.
Naam, ni mchambuzi wa siasa za Marekani Muberwa Bandio. Kwingineko ni nchini Rwanda ambapo Rwanda imerejesha tena sheria ya watu kutotoka nyumbani katika mji mkuu Kigali kama mkakati wa kuzuia maambukizi zaidi ya virusi vya korona. Shughuli nyingi zimepigwa marufuku zikiwemo biashara, ibada na mikusanyiko, huku pia watumishi wote wa serikali na wale wa binafsi wakilazimika kufanyia kazi nyumbani. Serikali ya nchi hiyo imesema kwamba uamuzi huo umetokana na idadi kubwa ya maambukizi kuwahi kushuhudiwa, ambapo watu zaidi ya 4,000 waliambukizwa ugonjwa huo ndani ya kipindi cha siku 50. Kutoka Kigali, mwandishi wa BBC Yves Bucyana ametutumia taarifa ifuatayo.
Kikao cha baraza la mawaziri kimetangaza sheria ya watu kutotoka nyumbani mjini Kigali na kusema kwamba watu wataruhusiwa kutoka tu kwa kununua chakula ama kwa ajili ya matibabu, vinginevyo ni mpaka kibali maalum kinachotolewa na polisi. Kwa mara nyingine tena, shughuli za ibada zimepigwa marufuku, biashara zote zimeamrishwa kufunga isipokuwa bidhaa za vyakula, huku migahawa ikiruhusiwa tu kutoa huduma ya kupelekea watu vyakula majumbani. Kwa mara ya kwanza, serikali imeamuru watumishi wake na watumishi wa sekta binafsi kufanyia kazi nyumbani. Waziri wa Afya Dr. Daniel Ngamije amesema hali ya maambukizi inazidi kuwa ya kutisha na serikali haina njia nyingine ya kumudu kasi ya maambukizi ya COVID-19.
Umubare w'abarwayi dufite kugeza
Hadi kufikia sasa walioambukizwa COVID-19 ni watu zaidi ya 11,000. Jambo la kushangaza ni kwamba asilimia 46 ya watu hao waliambukizwa mnamo kipindi cha siku 50 zilizopita. Watu waliofariki ni 142, ambapo asilimia 65 ya watu hao walikufa mnamo siku 50 zilizopita. Hii ina maana kwamba mnamo kipindi cha siku 60 zilizopita hali imekuwa mbaya ya kutisha. Ndio maana ili tuweze kumudu kasi ya maambukizi kama tunavyoshuhudia, tumelazimika kuchukua hatua kali. Tuna wagonjwa wengi hususan mjini Kigali wanaopokea matibabu ya COVID-19 wakiwa nyumbani, na hivyo kuwataka watu kubaki nyumbani ni hatua itakayosaidia kupunguza kusambaa kwa virusi.
uyu munsi wa none ihinduke.
Shule zote mjini Kigali zikiwemo vyuo vikuu vya serikali na vya binafsi zimefungwa na marufuku ya kutotembea usiku imetangazwa kuanza kutekelezwa kuanzia saa 12 jioni hadi saa 10 alfajiri. Wagonjwa zaidi ya 3,500 bado wanatibiwa COVID-19. Serikali imesema mnamo siku mbili itapata madawa ya kusaidia wagonjwa mahututi kupona, ikiwa pia Rwanda iko mstari wa mbele kupata kinga dhidi ya ugonjwa huo.
Ni Yves Bucyana. Chama cha siasa cha NUP kinaandaa mikakati ya kuwasilisha malalamiko yao mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu uliompatia Rais Yoweri Kaguta Museveni ushindi wa kuliongoza taifa hilo kwa muhula wa sita. Hata hivyo, wanasheria wa chama hicho wameshindwa kumuona kiongozi wa chama cha NUP Robert Kyagulanyi kwa kuzuiwa na jeshi la UPD na polisi wanaofanya ulinzi nyumbani kwake. Mwandishi wetu Isaac Mumena na taarifa kamili.
Leo ni siku ya sita Robert Kyagulanyi maarufu Bobi Wine amezuiwa na polisi wakishirikiana na jeshi la UPDF kutoondoka nyumbani kwake baada ya kupiga kura tarehe 14 mwezi huu. Aidha, kutoruhusu wageni kuingia nyumbani kwake. Jana wanasheria wake walikwenda nyumbani kwake kumwona mteja wao ili kukamilisha taratibu za kufungua mashtaka ya kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu yaliyotangazwa mwishoni mwa juma yaliyompatia Rais Museveni ushindi, lakini walikatazwa kuingia, anaelezea wakili wake Benjamin Katana.
We cannot access the attempted day and we are blocked.
Sisi mawakili wake hatuwezi kumfikia mgombea.
Filing a petition challenging the results in court requires us to get appropriate instructions from him, but also to give him appropriate advice as his lawyers.
Tulikwenda kumwona tukazuiwa, kwani tunataka kuwasilisha kesi mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi. Tunatakiwa kupewa maagizo toka kwake. Pia sisi kama mawakili wake tunatakiwa kutoa ushauri kwake, lakini tumenyimwa njia ya kwenda kuingia kwake.
We have been denied access, and so that's the situation that we are dealing with. We have been denied access.
Makamu wa mwenyekiti wa chama cha NUP mkoa wa Mashariki mwa Uganda, ambaye pia ni mbunge mteuliwa wa chama hicho, John Baptist Nambesha, anasema wako tayari kupeleka mashtaka yao mahakamani hata kama wakiendelea kumzuia kiongozi wao.
Sisi tutatumia sheria. Wakati hii tume collect DR forms zote, ushahidi ya kutosha. Sisi tunafanya wakati hii kutumia court, lakini hatujaogopa kuenda kotini. Sisi tutaenda kotini na ulimwengu mzima ataona vile tuta expose.
Wakati huo huo, baada ya serikali kuzima intaneti na mitandao ya kijamii nchini Uganda, jana intaneti imerudishwa, lakini baadhi ya mitandao ya kijamii bado haijarudishwa, hali ambayo imewaathiri wafanyabiashara kufanya kazi zao, kama anavyoelezea mmoja wao.
Tumeathiriwa kama mfanyabiashara, lakini inaonekana kwamba walikuwa na mpango kwa nini wametoa. Kwa ajili kuna vijana walikuwa inaweza kuwa kama.
Mchakato wa uchaguzi unatarajiwa kuendelea tena hapo kesho kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wakiwemo madiwani na meya wa jiji, ikiwa kuna ushindani mkali katika jiji la Kampala. Erias Lukwago anayetetea kiti chake. Pia kuna wasanii wawili, Joseph Mayanja maarufu kama Jose Chameleone na Dani Kazibwe maarufu Ragga Dee.
Ni taarifa yake Isaac Mumena. Na sasa hao tunakwenda viwanjani, namwona David Nkya.
Oh yes.
Oh yes, lakini unajua ukiwa mkweli unazungumza ukweli, usemi oh nakumbuka hivi, suna ya juu unayotaka kuyasema wananyonya maziwa.
Kama mabwana ambao au sio ni wanyonyaji, sio wananyonya, ni wanyonyaji. Watoto ndio wanaonyonya, wao ni wanyonyaji.
Kwa hiyo
Asante Leonard Mubali. Tuanze na kwa kuongezea matokeo ya michezo mbalimbali iliyopigwa siku ya kuamkia leo, tukianza na CHAN, michuano hii ya wachezaji wa Afrika ambapo mabingwa watetezi Morocco wameanza vyema kwa mashindano hayo kwa ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Togo. Mchezo wa pili ulikuwa ni baina ya Uganda na Rwanda ambapo ulimalizika bila ya kufungana. Leo pia kutakuwa na michezo miwili mbali, wa kwanza ukiwa ni kati ya Tanzania na Zambia, huku wa pili ni kati ya Namibia dhidi ya Guinea. Ligi mbalimbali pia zimeendelea kupamba moto. Uingereza pale Arsenal ikaichapa Newcastle 3-0, ni kama vile imeanza kuamka tena. Magoli ya Pierre Emerick Aubameyang pamoja na Bukayo Saka. Italia, Cagliari ikachapwa 2-0 na AC Milan. Zlatan Ibrahimovic bwana miaka 39 sasa anaendelea kupachika magoli kama vile kijana mdogo, sasa amefunga magoli yote mawili. Leo ni zamu ya West Ham United dhidi ya West Bromwich Albion na Leicester City wakikiwasha na Chelsea. Kwingineko, Phil Neville ameacha jukumu lake kama meneja wa timu ya taifa ya wanawake wa Uingereza baada na ameteuliwa kuwa meneja wa Inter Miami inayoshiriki ligi kuu ya MLS ambayo inamilikiwa na David Beckham, star mwenzake huyo zamani. Neville mwenye miaka 43 aliteuliwa kama bosi wa England mnamo Januari 2018 na mkataba wake ulikuwa unamalizika Julai 2021. Chama cha soka Uingereza kimemteua Sarina Wiegman, mwanamama huyu kutoka Uholanzi, kuchukua nafasi yake. Na mkali wa mchezo wa taekwondo Conor McGregor anatarajiwa kurejea ulingoni siku ya Jumamosi atakapovaana na vilivyo na Dustin Poirier wa Marekani, mchezo unaopigwa huko Abu Dhabi. McGregor, raia wa Ireland, aliingia ulingoni mara ya mwisho Januari mwaka jana alipomtwanga bila huruma Donald Cerrone kwa sekunde 40.
Pekee. Ni hayo tu kwenye michezo mobali, lakini jamaa kaandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba anapata wakati mgumu sana akiwa na pesa kupita maeneo ya Kariakoo kwa sababu kila anayemuona kwenye macho yake wakati wa Januari kwake ni kama mwizi, akiwa na kama 100,000 tu.